Harrison Waihenya ambaye ni mwanabiashara mjini Embu anakadiria hasara hii ni baada ya duka lake la kielektroniki kuvunjwa na wezi, huku bidhaa na senti zikiibiwa usiku wa Jumapili. Wezi hao wanadaiwa kuingia katika duka hilo baada ya kukata kufuli na kuiba shilingi 172,000 na bidhaa zingine za kielektroniki zikiwemo televisheni na redio. Waihenya anasema kuwa aliwasili kama kawaida kazini Jumatatu saa 1:30 asubuhi kabla ya kupigwa na butwaa alipopata duka lake linakaa mahame.
Wakati nilipoingia kwa duka wakati wa saa 1:30 nilishangaa sana, manake nilifungua kama kawaida, kuingia nikapata kumekatwa pande hii ya mlango, kuna mahali mabati imekatwa na mlango ya pili imevunjwa. Na vile nimpata mlango imevunjwa, nikapata ni kama uwanja. Duka yangu ilikuwa imefagiliwa kila kitu. Ma TV kama za 43 inch zimeenda, vitu kama maufa zimeenda, na kushangaza sana waliiba wakaiba mpaka baiskeli. Na hizo vitu nimeibiwa vitu mingi sana, hata vitu ndogo ndogo, vitu kama machine za kunyoa zimeenda, accessories zimeenda.
Kinachoshangaza zaidi, duka hilo lipo katika kituo cha mabasi cha Embu Kianjakoma mkabala na kituo cha mafuta ambacho kinaendesha biashara yake usiku na mchana.
Kwa sasa mimi nashindwa nitaanzia wapi, kwa sababu kazi yangu sijui nitaanza wapi ama nitafanya nini. Manake zile vitu nimeibiwa si vitu kidogo. Nimeenda hasara kama vitu peke yake, nimeenda hasara ya kama around 450,000, na kuna pesa nilikuwa nimeweka mahali ambapo watu wanaekanga pesa, na hata hizo nimepeta zimeenda 172,000. Na hii ni wakati wa shule, watoto wanarudi shule, tunalipa malon, na duka yangu iko hapa tu stage, mahali si ati imejificha, iko stage hapa, unaangalia hakuna mtu aioni, iko hapa kwa street, ukiteremka ukiwa kwa barabara.
Visa vya utovu wa usalama vimeendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Embu, huku vitengo vya usalama vikilaumiwa kwa kuzembea kazini.
Na si jambo ya kawaida. Mimi nimekuwa hapa kwa hii biashara kwa miaka 15 kwa hii duka, na sijakuwa mtu ambaye nimeibiwa hata siku moja. Lakini jana imekuwa ni siku ya ajabu sana kwangu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu hufanyika ikiwa na jambo.
Septemba 2022, mwakilishi wadi wa Evurore Duncan Mbui alishambuliwa na kujeruhiwa na majambazi nyumbani kwake eneo la Ishiara, kaunti ndogo ya Mbeere North.
Sasa nauliza security ya Embu iko wapi? Nauliza security ya Embu iko wapi? Kama mimi naibiwa na niko kwa mahali ambapo watu wanapitia kila wakati, ama hakuna mtu aoni hiyo duka na inaibiwa vitu kama TV zaidi ya 10 na kitu. Security ya Embu, kwani hakuna askari usiku ama namna gani? Ama hakuna ile security ambayo watu wanaweza rely on. So mimi kama mwanabiashara nasikia nikiwa chini sana ama nikiwa very disappointed na security ya Embu sana.
Mwezi huo pia wanaume wanne wakinaswa kwenye kamera za CCTV wakivunja nyumba za kupanga eneo la Kigari mchana na kutoweka na vifaa vya nyumbani vikiwemo mitungi ya gesi. Wakazi wa eneo bunge la Manyatta Jumatano waliandaa kikao cha umma na mamlaka ya maendeleo eneo hilo, wakiwataka maafisa wa polisi eneo hilo kuhamishwa kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu.